Chuo cha Ualimu Morogoro ni chuo cha serikali na ni chuo kimojawapo ambacho ni chuo kikongwe sana. Kilianzishwa mwaka 1926 chini ya wamishionari ambao ni Holy Ghost Fathers, ambao hao ni Wakatoliki. Kipindi hicho katika hiki chuo cha ualimu Morogoro, mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa ni mafunzo ya useremala, ushoni na vile vile kulikuwa na mafunzo ya walimu wa daraja la kwanza. Kwa kipindi hicho au miaka hiyo, hao walimu walikuwa wanafundisha au walikuwa wanaandaliwa kwa ajili ya kufundisha shule za kati au middle school. Baada ya hapo mwaka 1966 chuo kilifunguliwa rasmi na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kipindi hicho ndio alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1970 chuo kilikabidhiwa rasmi serikalini, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa chuo kinatoa mafunzo ya stashahada ya kawaida ya ualimu wa sekondari kwa masomo ya sayansi, hisabati na lugha. Vile vile tunatoa shahada maalumu ya ualimu wa sekondari kwa masomo ya sayansi, hisabati na tehama. Kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanyika kupitia mradi huu. Kwanza, wakufunzi na wafanyakazi mbalimbali walipata mafunzo. Kwa mfano, walimu walipata au wakufunzi walipata mafunzo ya katika maeneo yao ya ufundishaji. Vile vile hata wafanyakazi walipata mafunzo. Hawa wafanyakazi wa maktaba walipata mafunzo pamoja na wafanyakazi wengine au hawa maarufu wafanyakazi mwega. Vile vile TESP imesaidia sana upatikanaji au kutusaidia katika vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji. Hadi sasa hivi kwa kweli walimu na wanafunzi wote kwa pamoja wanaweza wakawa mashuhuda. Nadhani nimepita huko mmeona walivyokuwa wanasema kuhusiana na manufaa ya TESP kwenye eneo hili la ufundishaji na ujifunzaji. Nadhani hiki ndio kiini cha elimu ya ualimu.
Ningependa kuishukuru serikali kwa uboreshaji wa maabara. Kwanza, maabara hii ya biolojia paa lilikuwa limechakaa sana, kwa liliezuliwa, wakaweka bati mpya, wakafanya ceiling board vizuri, wakafanya wiring upya, installation ya umeme ikafanyika upya kabisa. Rangi pia likapakwa jengo lote rangi mpya kabisa. Lakini kilichofanyika hapa ni ujengaji wa hizi meza za kutumia wanafunzi wakati tukifundisha. Hazikuwepo za namna hii. Tulikuwa na benchi tu sita, zilikuwa ni za mbao. Na maana mabenchi mengine yalikuwa pia na hitilafu, yalikuwa hayana installation ya umeme, yalikuwa hayana installation ya umeme ilikuwa haipo, na pia hata installation ya mfumo wa maji ilikuwa haipo. Tulikuwa na sinks chache sana, lakini sasa hivi tuna sinks za kutosha. Wanachuo wanaweza kukaa hata 48 kwa single sitting kama tunafanyia mtihani kwa kufuata ile miko ya mitihani. Lakini kabla ya hapo ilikuwa wanaweza kukaa wanafunzi 10 na kitu kama ni kufanyia mtihani. Lakini sasa hivi wanafunzi bana wanaweza kukaa wakafanya practical bila kusumbuliwa na mtu, kwa sababu anakuwa na chanzo cha umeme, chanzo cha gesi hapo hapo na chanzo cha maji hapo hapo. Nikaja kuja kuzungumzia katika upande wa maabara. Maabara kabla ya TESP zilikuwa zina changamoto nyingi, na hata katika ufundishaji wa vitendo kweli ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwanza, tulikuwa hatuwezi kuwafundisha wanafunzi wetu ama wanachuo kipindi cha madarasa, kwa sababu unakuta kama ni material ni machache, alafu pia vifaa havitoshelezi. Lakini baada ya TESP kutusapoti, tumekuwa na uwezo wa kufanya yote wakati mmoja. Tunafundisha nadharia na vitendo wakati mmoja. Hiyo maana yake inamkamilisha mwanafunzi vizuri zaidi kuliko ni kufundisha nadharia afu kuja kufanya baadaye vitendo. Na katika miko ya ufundishaji, ili mwanafunzi aweze kukomaa vizuri, lazima vitendo na nadharia viende pamoja. Lakini kabla ya TESP tulikuwa tunasubiria tu kipindi cha mitihani, Mmepewa ile document checklist ndio mnacheza nayo na vifaa vyenu vichache, basi mnavitumia hivyo kwa ajili ya mitihani tu. Lakini sasa hivi mpaka mwanachuo anakuja kufanya mtihani anakuwa ameshakamilishwa vizuri sana kabla ya kufika tarehe hizo hapo.
Hapo mwanzo maabara zilikuwa hazina miundombinu ya kisasa, kilichokuwa kinapelekea kwamba wanafunzi tulikuwa tunaingia kwa awamu kufanya practical kutokana na wingi wetu, lakini pia kutokana na upungufu wa vifaa vilivyokuwepo, kwa mfano bika na vingine. Lakini kwa sasa miundombinu imeboreshwa ya maabara ambayo inamtosheleza kila mwanachuo kwa nafasi yake kufanya mafunzo au kujifunza kufanya practice za practice tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hivi zimekuwepo dissection kit za kutosha, apparatus nyingi za kutosha ambazo kila mwanafunzi anaweza kukaa mwenyewe na kujifunza akaelewa.
Hapa chuoni tumefaidika katika idara mambo makuu mawili katika ICT. La kwanza ni kupata huduma ya kompyuta ambazo zinasaidia katika ufundishaji kwa wanachuo, na la pili tumepata huduma ya mkongo wa taifa, ambapo kabla ya kupata mkongo tulikuwa tuna huduma ya internet kupitia watumiaji wanaotupa huduma watu wengine. Katika upande wa kompyuta hapa chuoni, kabla ya TESPO tulikuwa tuna huduma ya kutumia vifaa vya kompyuta kupitia msaada wa watu wengine, ambapo kompyuta hizo zilikuwa zinatumika kwa upande wa ufundishaji, ambapo kwa wanachuo zilikuwa hazitoshi. Kila mwanachuo alikuwa anaweza kupata access ya kompyuta kupitia watu wawili kwa watatu mpaka sita. Lakini kupitia TESPO tumewezesha kupata kompyuta idadi ambayo imeongezeka kutoka wanachuo watatu sasa mpaka wanachuo wawili kwa kompyuta moja wakiingia katika ufundishaji. Upande wa huduma ya intaneti, tulipopata mkongo, chuo kimenufaika upande mbili. La kwanza upande wa wafanyakazi hasa wakufunzi ambao wanatumia kwa ajili ya kuandalia masomo katika ufundishaji. Upande wa pili kwa wanachuo wanaweza kutafuta material mbalimbali kimtandao kwa ajili ya kujifunzia. Na huduma pia ya chuo kwenye huduma ya mkongo imekuwa ni gharama nafuu, tofauti na huduma ambayo tulikuwa tunapata awali kwa kupitia wanaosambaza huduma ya internet wengine, ambao gharama yao ilikuwa ni kubwa kwa kupata huduma hiyo ya internet hapa chuoni. Vile vile TESPO wametusaidia kwa ajili ya ukarabati wa jengo letu la ICT katika idara. Hapo awali jengo letu lilikuwa linakidhi idadi ya wanachuo chache. Kwa hiyo kutokana na ukuja kwa TESPO wametusaidia kuweza kuongeza ukarabati wa jengo ili idadi ya wanachuo wengi waweze kuingia kwa wakati mmoja katika ufundishaji. Hapo awali tulikuwa tuna vyumba viwili tu kwa ajili ya ufundishaji. Lakini baada ya kuingia TESPO katika ukarabati wametuwezesha kwanza kuongeza ukubwa wa labs, hasa upande wa chumba cha kwanza ambacho ni cha labs 1. Mwanzo ilikuwa inatumika labs pamoja na ofisi. Kwa baada ya kufika TESPO wametuwezesha kukarabati, kuhamisha ofisi kutoka katika chumba cha ufundishaji yani lab kwenda katika jengo lingine. Kwa wametuwezesha kuweza kutanua jengo letu katika ufundishaji, kupata vyumba vitatu kwa ajili ya ufundishaji, yani lab 1, lab 2 na lab 3 ambazo zote zinatumika kwa ajili ya ufundishaji. Na pia wametuwezesha katika lab zote tulikuwa tuna huduma ya kupata AC ambazo tayari kwa kutokana na matumizi zilikuwa hazina uwezo kwa ajili ya kutuwezesha matumizi mazuri ya kompyuta katika labs. Katika lab ya kwanza ilikuwa ina uwezo wa kuingiza wanachuo 60 mpaka 70 katika labs moja. Kwa uki times 2 ina maana tulikuwa na uwezo wa capacity ya wanachuo 140 mpaka 100, maximum 140. Lakini sasa baada ya ukarabati huu tuna uwezo wa kuingiza wanachuo zaidi ya 140, ina maana mpaka 150 Mpaka 170 kwa lebu zote mbili. Kwa ukiongeza plus 3 ambayo ni lab ya tatu, tuna capacity ya wanachuo hata 200 kwa wakati mmoja tunaweza tukawaingiza katika labs na kuweza kuwafundisha.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.